Tukiwa tunaendelea kuifuatilia na kuitazama harusi ya mchezaji wa kigeni na wa kimataifa wa klabu ya Yanga, Aziz Stefan Ki, ambaye amefunga harusi jana na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Hapa tunaambiwa kwamba mama Aziz Ki arusha bomu lingine, avujisha meseji za Aziz Ki akimlalamikia Engineer Hersi. Sasa mama anaendelea kupambana kwa ajili ya kumchafua rais wa klabu ya Yanga ambaye pia ni kama baba wa Stephane Aziz Ki kwa kumsimamia kwenye harusi yake ambayo imefanyika jana. Sasa mama alianza kwanza kwa kusema, kwa ufupi, Azizi anadai hakuwahi kufikiria kama kuna wakati utafika atakuja kuwa na tatizo na Hersi ama klabu, kwa sababu alipokuja kusaini Yanga alikuwa na ofa nzuri zaidi ya klabu hiyo, lakini alimfuata Hersi si tu kama kiongozi wa klabu lakini kama baba, tangu amchukulie kama sehemu ya familia yake. Na alipokuja Yanga, Hersi alimwahidi Aziz Ki kumpa miaka miwili tu na hatomzuia kwenda kwenye vilabu vingine. Miaka miwili ilimalizika na bado kukawa na ofa nzuri kutoka vilabu vingine, na aliamua kusalia Yanga, na ukizingatia aliahidiwa ahadi nyingi kama angerenew mkataba, lakini hakuna kilichowahi kutokea. Azizi alidai alisaini mkataba ambao kimsingi ulikuwa na ofa ndogo ukilinganisha na ofa kutoka vilabu vingine. Ki alisaini bila kinyongo, lakini baadaye Hersi akaanza kumuona kama sio mchezaji yule ambaye alimsaini mwanzo. Aziz Ki anadai hana furaha Yanga na alijitoa kwa juhudi zake zote akiamini watafika mbali kwenye klabu bingwa, ila bahati mbaya haijawa hivyo. Na porojo zote hizo Hersi akamtaka Ki aendelee kusalia Yanga. Ki anauliza, kwa nini unanifanyia hivi bosi? Haya ni maneno ya mama yake ambaye tumeambiwa ni mama yake na Stephane Aziz Ki, ambapo anajaribu kuvujisha meseji hizo ambazo inasemekana ni za Aziz Ki alipokuwa anachati na yeye huyo mama yake, lakini kiuhalisia hakuna ambaye anajua kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, na haya yote yanatokana na kile ambacho kimetokea tangia tarehe 15, siku ambapo walienda kutoa mahari, lakini pia jana siku ambayo wamefunga harusi na Hamisa Mobetto, na naamini haya yataendelea kuonekana na kuongelewa sana mpaka tarehe 19 ambayo ni kesho kutwa, siku ambapo watafunga ndoa kabisa, ndo sherehe ya ndoa itafanyika. Naamini mama ataendelea kutema nyongo kidogo kidogo, lakini kwa hiki kinachoendelea sasa hivi ni kama mama tu kuna kajiwivu fulani hivi amekaweka kati kwa ajili ya huyu mtoto, japo mengi yanasemekana kwamba huyu sio mama yake halisi kama wengi ambavyo walikuwa wanadhani kwamba labda ni mama yake kweli mzazi, na wengi wanajiuliza angekuwa mama yake mzazi hivi kweli angeweza kufikia hatua ya kumkatalia mtoto wake asifunge harusi, aweze kuleta porojo na mambo mengi. Watu hawaamini hicho. Kwa hiyo na ndio maana watu wanashikilia msimamo ule ule ambao kwamba huyu inawezekana kweli ni mama wa kufikia, si mama yake halisi ambaye amemzaa Stephane Aziz Ki. Lakini haya yote tutayajua tu mbele ya safari, kwa sababu kama pia Aziz Ki asingetaka hili jambo litokee, basi asingeweza kuwa na furaha kwenye harusi yake. Na kati ya watu ambao kwenye harusi ambayo imefanyika jana, alikuwa na furaha kuzidi wote basi ni Stephane Aziz Ki ambaye alionyesha furaha yake wazi wazi, hakutaka hata kuificha, jinsi alivyokuwa anampokea mke wake, alivyokuwa anamvalisha pete. Unaona bashasha lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Sasa unapotuambia sisi kwamba hata Aziz Ki hakuwa na furaha, unakuwa unatuchanganya kidogo na tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinaonekana jana kwenye harusi kilikuwa ni tofauti na hayo unayoyazungumza sasa hivi ya kwamba sijui mkataba ambao alisainishwa Aziz Ki una ofa ndogo kuliko vile ambavyo alikuwa ameambiwa. So nataka kuniambia kwamba Aziz Ki anacheza Yanga hana furaha, na wote tunajua kile ambacho kinaendelea. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaitumikia Yanga kwa nguvu zote. Mchezaji kama hana furaha na klabu, basi unaweza ukaona pia matendo yake anayoyafanya uwanjani, unakuta anaonyesha kabisa si mtu ambaye ni mtafutaji, mhangaikaji, mpambanaji, inaonyesha hivyo. Lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki wote tunaona ndo mchezaji ambaye asilimia kubwa muda mwingine anahangaika kweli kweli ili kuifanya timu ipate matokeo. Sasa mama, unapotokea hadharani na kuja kutuambia kwamba Stephane Aziz Ki hana furaha pale kwenye klabu ya Yanga, unakuwa unatuchanganya kidogo na tunashindwa kuelewa tushike lipi sasa ambalo sisi tunaweza tukaondoka nalo, kwamba Stephane Aziz Ki hana furaha Yanga au wewe tu hujapenda harusi ambayo ameifanya mtoto wako, labda hujampenda huyo mkwe wako ambaye ni mtoto mke wake Aziz Ki, Hamisa Mobetto, ndo ambapo haya mambo yote yanakutoka. Lakini mapenzi waga siku zote hayazuiriki, na uwezo ukamchagulia mwanao au ukampangia mwanao amuoe nani au akaoe wapi, hiyo inakuwa sio vizuri. Hiyo ilikuwa ni enzi hizo za zamani, lakini kwa sasa hivi mtu unaweza ukaoa popote, unaweza ukamuoa yoyote as long as umempenda, lakini pia hakiuki maadili na haendi kinyume na maadili yale ambayo wewe unayatarajia. Ndo tukuulize sasa, Hamisa Mobetto ana tatizo gani mama? Hamisa Mobetto labda si mwanamke ambaye anaweza kukaa na mwanao? Unaweza labda ukatuambia hilo, lakini sisi tunaamini haya yote yanatokea kwa sababu kuna sababu ambayo inaweza ikawepo ikayaleta yote haya, lakini si kwamba eti kuna ubaya wowote ambao labda huyu mwanao ameufanya. Hamna. Hizi ni tamaduni za Kiafrika. Aziz Ki ni Mwafrika kabisa, Hamisa Mobetto ni Mwafrika kabisa. Sasa haya yote yanatoka wapi ambayo wewe unaanza kuyaraise, kuyaongeza, kuyaleta sehemu ambapo hayahitajiki? Sasa umeanza kutoa mpaka siri ambazo ulikuwa una chat na mwanao kulingana na bosi wake ambaye anamsimamia sasa hivi. Haya yote huoni kwamba unamharibia mwanao, unamharibia mwanao kazi? Unaweza ukajikuta pale wewe unapoona unafanya vizuri kwa ajili ya kumlinda mwanao, kumbe ndo unamharibia mwanao. Kwa hiyo mimi naona mama anatapatapa tu, lakini ameumizwa na kile ambacho kimetokea mwanae kuoa, alafu kuoa bila yeye ridhaa yake, japo yeye alikuwa anaweka ngumu, lakini mtoto akaamua kuoa hivyo hivyo. Na hizi ndo jitihada ambazo zinatakiwa zifanyike. Hutakiwi kupangiwa furaha yako. Aziz Ki ameona furaha yake ni Hamisa Mobetto, ameamua kumuoa, kuna ubaya gani? Hii ndo tunaitaga wamama muda mwingine wanaingilia uhuru wa watoto wao, na mwisho wa siku watoto wakija kuharibika, mama anakwepa, anasema ni yeye mwenyewe. Sasa muda mwingine lazima kitu kama ni cha busara na hakina ubaya wowote, inabidi ukiridhie tu na kutoa baraka zote kwa mtoto wako. So hiki ambacho anakifanya mamake na Aziz Ki, mimi sidhani kama kina afya, kina afya mbele ya wazazi, lakini pia mbele ya mwanae. Hata mwanae akiona haya atakuwa anasikitika sana kama mamake ndo anamfanyia vitu kama hivi.